Za wanyama Nyerere, Selous na Udzungwa, vijito vya kutiririsha maji, maporomoko twayaona, miti majani vimeshamiri, wanyama na ndege wafurahia, wafurahia, miti majani vimeshamiri, wanyama na ndege wafurahia, wafurahia. Ushoroba ni uchumi, tuchangamkie fursa, tuutunze kwa maendeleo yetu na vizazi vyetu. Ushoroba ni uchumi, tuchangamkie fursa, tuutunze kwa maendeleo yetu na vizazi vyetu. Tusiue wanyama ovyo, uchimbaji madini, ujenzi wa barabara vinaathiri idadi ya wanyama pori. Tuzitunze, tuzilinde kwa vizazi vyetu vya leo na kesho. Miti majani vimeshamiri, wanyama na ndege wafurahia, wafurahia. Ushoroba ni uchumi, tuchangamkie fursa. Majani vimeshamiri, wanyama na ndege wafurahia, wafurahia. Ushoroba ni uchumi, tuchangamkie fursa, tuitunze kwa maendeleo yetu na vizazi vyetu. Ushoroba ni uchumi.
Mama Mchibuko,
Mzee Macho.
umeona mwenyewe?
Ah, nimeona.
Umeona? Yaani hawa wanadanganya wananchi mchana kweupe, eti ushoroba una manufaa, eti kwa kuweka ushoroba wananchi tutapata fursa ya kiutalii kupitia tembo, eti kwamba wataweka fensi, afu sisi na wanyama eti tuko salama.
Umeona? Ah.
Tuko salama.
Mzee Macho.
Kwanza, ushoroba ni wizi wa ardhi.
Umeona?
Pili, kwa kuweka ushoroba tunakaribisha wanyama wakali katika mazingira yetu. Unanielewa? Hawa wanatuletea majanga.
Yaani tembo akiuawa, utaandamwa. Watakuja vibosile na magari yao. Heka heka mji mzima. Ukiuliza nini?
Tembo kauawa.
Tembo kauawa. Sasa tembo auwe mtu sasa. Msubutu. Yaani kimya na hakuna kinachoendelea.
Mimi sikubaliani kabisa na ushoroba.
Hata mimi wanipata.
Sikubaliani nao. Unakumbuka mwezi uliopita tembo alivamia shamba langu, wakala mazao yote.
Nakumbuka.
Nilipofika kwenye kufidiwa, ni aibu hata kusema. Wale nilipa fedha kidogo sana.
Yaani
Sasa huu si uonevu jamani?
Miti majani vimeshamiri, wanyama na ndege wafurahia, wafurahia. Ushoroba ni uchumi, tuchangamkie.
Hongera sana msanii wetu, kazi nzuri sana nakwambia, na huo ndio uzalendo.
Asante sana mama. Ndio mama. Asante kabisa.
Unatuelimisha wananchi wa kijiji cha Tupendane, si ndio?
Ndio mama.
Ehe, tuweze kuishi pamoja na wanyamapori. Hilo ni jambo zuri sana, na ninakuhakikishia msanii wetu, hili linawezekana tu kwa sisi wananchi wote kuyajua maeneo yenye ushoroba na kwa pamoja tukayalinda.
Na inawezekana. Ndio. Ndio. Ndio.
Unajua sasa hivi maeneo ya ushoroba yameharibiwa na sisi binadamu. Mfano, sasa hivi mbao zinavunwa ovyo kiholela, uchomaji wa mkaa kiholela, uingizaji wa mifugo. Sasa hivi watu wanaingia mpaka wanajenga makazi ya kudumu na makazi ya muda katika maeneo ya ushoroba. Na wakishafika kule sasa wanaanzisha shughuli ya kilimo na uchimbaji wa madini mbalimbali.
Yeah.
Umeongea vizuri sana. Umeongea vizuri.
Hivyo unajua sasa hivi kadiri idadi ya watu inavyoongezeka ndani na karibu ya ushoroba ya Nyerere na Udzungwa, migogoro kati ya wanyama na binadamu unazidi kuongezeka.
Na binadamu. Unasikia msanii? Unasikia hayo?
Pata la kuongezea.
Mgogoro kati ya wanyamapori na nani na binadamu unazidi kuongezeka. Hapo sasa ndio utakuja kuona sasa tembo, kiboko, sijui nyani wanavamia mazao ya watu na mifugo yao.
Ndio.
Sijui unanielewa vizuri?
Kuelewa vizuri.
Ehe. Wakishavamia hapo ndipo sasa mgogoro unapoanza
Ili kuepukana na haya madhara na mgogoro kati ya binadamu, wanyama na wanyamapori, ni kwamba ni lazima sisi wananchi tunaoishi kwenye karibia na hifadhi, lazima tujue, tutambue
na wanyama. Yeah.
Yale
mapito ya wanyama, yaani shoroba, tuzijue,
Yeah.
sawa.
na tukizijua tunaweza kuzilinda na kuzihifadhi. Kwanza, unajua ushoroba ni nini msanii? Ushoroba ni mapito ya wanyama
Yale mapito.
kutoka sehemu moja ya hifadhi kwenda eneo lingine la hifadhi.
Kwenda nyingine.
Na unajua kwa nini wanapita kwenda huku kwenda huku? Kwa sababu moja, wanataka kwanza kutafuta malisho,
Malisho.
ndio muhimu. Pili, cha pili kuzaliana, na kingine wanakimbia yale tunasema madhara yanayotokana na mabadiliko ya tabia nchi.
Sawa sawa. Tabia ya.
Kwa mfano mafuriko. Wakati wa mafuriko, sawa, wale wanyamapori wanatoka sasa kwenye nyanda za chini wanakwenda nyanda za juu.
Bondeni huko wanakwenda
Wanakimbia mafuriko.
Na wakati wa kiangazi wanyama waliokuwa kule kwenye nyanda za juu wanakuja nyanda za chini huku kwa ajili ya malisho.
hata wakati wa kiangazi lazima watoke. Yeah.
Tumeelewana jamani? Na haya masuala ya ushoroba tusiyachukulie mchezo mchezo. Kuna sheria inayolinda ushoroba.
Yeah. Ipo.
Kanuni ya usimamizi wa ushoroba ya mwaka 2018 inalinda ushoroba.
Ewa. Yeah, sasa hii ni muhimu sana kwa halmashauri zetu za wilaya pamoja wakishirikiana na wadau wengine, yani wasaidie kutengeneza mpango bora wa matumizi bora ya ardhi ili kulinda maeneo yaliyotengwa kwa ajili ya mapito ya wanyamapori, yani ushoroba.
Waje hapa.
Sijui umenielewa?
Hapo nimeelewa wazee wangu. Kweli mmeniongezea kitu.
Sawa sawa.
Sikiliza Bi Mtibuko, lazima tufanye jambo kweli, nakwambia.
Nakusikiliza mzee Chani. Kuna umuhimu sana.
Twende, twende.
Twende.
Oya mzee baba.
Oya.
Hivi mnajua wana jamii au wana kijiji tunakwama sana.
Kwa nini Mligo?
Wewe acha tu ndugu yangu. Eti juzi watu wamekuta mzoga wa tembo hata wajauliza kafa na nini, wanataka wachukue nyama waende kula.
Noma sana Mligo. Unajua hata mimi nilishangaa sana. Hivi unajua kuwa ungekula ile nyama ungepata madhara au ungeweza kufa kabisa?
Kabisa.
Mligo, Felkano, nyie mnaongea tu. Mimi kama ningekuwepo eneo la tukio, oho, faster, ningekata bonge la steki. Ningesepa nalo huko.
Faza, faza, nani? Faza.
Hamjambo?
Hatujambo, sawa mzee.
Marhaba. Sasa vijana, achaneni na mambo ya vibudu. Anayekula kibudu na ale. Sisi haya hayatuhusu.
Kabisa.
Sasa nisikilizeni. Kuna hili jambo la ushoroba hapa kijijini kwetu, na sote tunalijua na jinsi ambavyo hatuliungi mkono kuwa na eneo la ushoroba hapa kijijini kwetu. Sasa nataka mnisikilize kwa makini. Nataka wote tuungane kesho asubuhi, twendeni tukaondoe ule uzio, tukang'oe zile beacon walizoweka kwa ajili ya ushoroba. Mnaonaje?
Alafu
Hili
wazo zuri vijana wangu, eh? Mnyie mnasemaje? Wazo zuri hili.
Sikilizeni. Hivi mnajua tuking'oa zile beacon maana yake ni nini?
Hatujui.
Hawajui, waambie.
Hamjui? Sasa sikilizeni. Tuking'oa zile beacon maana yake tumepoteza mipaka. Kwa maana hiyo tutakuwa tumejirudishia maeneo yetu waliyochukua kwa ajili ya ushoroba. Hapo vipi?
Kwa mtazamo wangu hilo sio wazo zuri mzee Macho. Mimi nina mtazamo tofauti na wako.
Oho. Mama Mtibuko. Nilikwambia hawa ndio wale wanaofuata upepo bwana.
Hapana. Hapana, hapana mzee Macho. Ngoja kwanza, ngoja kwanza. Ehe, Mligo, haya. Tuambie mtazamo wako wewe ni upi?
Sisi wote hapa tunajua ushoroba ni njia ya kupita wanyama, hasa kwa tembo.
Kwa haya maeneo yetu kwenda na kurudi kutafuta maji au chakula. Sasa kwa miaka hii ya karibuni sisi binadamu tumelima na kuweka makazi kwenye maeneo ambayo tembo na wanyama wengine wanapita kwenda kutafuta chakula na maji.
Ndio
Sasa inabidi wanyama hawa warudi kupita kwenye njia yao ya asili, ambayo sasa kuna mashamba na makazi yetu.
Ndio Ndio.
Unaongea nini wewe kijana? Eh? Vijana, amkeni!
Mzee wangu, wewe ndio unatakiwa uamke. Kwa kifupi, urafiki uliopo baina ya binadamu na tembo unazidi kupungua siku hadi siku kutokana na ongezeko la watu ambalo linasababisha watu kulima na kufanya makazi kwenye mapito ya wanyamapori kama alivyosema Mligo. Kwa hiyo kuyatambua maeneo ya ushoroba na kuyalinda ndio ufumbuzi pekee.
Naunga mkono hoja. Iko hivi, kwa maneno mengine, kupungua kwa maeneo ya ushoroba kunasababisha tembo kuja vijiji kwetu na kufanya uharibifu tunaouona. Hivyo ni vyema kuandaa maeneo kwa ajili ya ushoroba. Lakini pia hata Mwenyezi Mungu wakati anaumba hii dunia alifanya uhifadhi.
Kweli kabisa.
Sisi ni nani tusifanye hivyo? Si ndio hapo?
Hivi Mama Mtibuko, unaelewa hawa vijana? Au wanajitoa ufahamu tu hapa?
Yaani mimi siwaelewi hawa, siwaelewi.
Kwa uelewa wangu mzee Macho, hawa tembo tusipowekea uzio, yani ushoroba, watakula mazao, wataenda kuharibu maghala ya kuhifadhia vyakula vyetu. Wala inawaambia tujiandae kuwa na njaa, kipato cha familia kushuka, afya za familia kudorora na hata kuwa maskini kabisa.
Ndio, ndio kabisa.
Kwa hiyo sasa mmeanza kutufanisha sisi na wanyama eh? Eh? Viongozi wetu hapa kijijini wanawadanganya sana nyinyi.
Sana sana
sana. Jifunzeni kuchagua viongozi makini
kabisa.
Mama Mtibuko, nilikueleza kwamba hawa ndio wale wale.
Wale wale, twende zetu.
Ni afadhali tukienda kijiji cha jirani, wale wanauelewa kuliko hawa.
Yaani afadhali twende.
Nyinyi Mama Mtibuko, hebu tuondoke.
Twende bwana, twende zetu.
Angalia sasa
Hivi wenzangu, mnaelewa wazee kweli?
Mtamwelewaje?
Tupotoshe mzee Macho, wananchi tumeelimika. Serikali kupitia viongozi wetu na mashirika sio ya kiserikali. Kila siku tunasoma kwa mitandao ya kijamii, tunafuatilia taarifa za habari. Vyote hivyo vinatueleza kwamba uwepo wa maeneo ya mapito ya wanyama kama tembo ni muhimu katika kupunguza migogoro baina ya binadamu na wanyama.
Ndio, ndio.
Haya maneno kawaambieni wazazi wenu.
Wazazi wetu ndio nyinyi na jamii nzima.
Mzee.
Hamasa hoye! Hamasa juu! Juu! Asanteni sana wanahamasa kwa kuhudhuria kikao chetu. Kama ilivyo desturi yetu, huwa tunakutana kwa ajili ya kuelekezana, kuelimishana kuhusu masuala ya kimaendeleo. Sasa bila kupoteza wakati, tunaye ndugu Ponja. Karibu sana. Yeye ndugu Ponja ni afisa wanyamapori, ni mtaalamu wa wanyamapori kutoka katika shirika lisilo la serikali la Hatua.
Tupendane hoi. Tupendane hoi. Mimi nadhani sisi wote hapa tunamjua mnyama tembo.
Ndio. Haswa,
Yupo kwetu haswa. Sawa. Sasa basi, sheria namba 5 ya wanyamapori ya mwaka 2009 inasema ni kosa kuua au kujeruhi tembo, labda tu pale kitendo hiki kinapofanywa na afisa aliyeruhusiwa. Na hii ni kwa sababu mnyama tembo ana manufaa makubwa sana katika mazingira yetu, utamaduni wetu na uchumi wetu kupitia utalii. Hivyo basi, tembo anapaswa kulindwa kwa sababu pia yupo katika hatari ya kupotea kutokana na ujangili wa meno yake pamoja na mambo mengine.
Sasa Bwana Ponja, katika kijiji chetu kuna mgogoro kati ya wananchi na tembo. Tembo wanapokuja katika kijiji chetu wanauawa. Je, huo mgogoro ukoje?
Swali zuri sana. Sasa naomba nisikilizeni kwa makini. Sawa. Mgogoro kati ya tembo na binadamu una madhara makubwa sana kwa binadamu. Mgogoro huleta msongo wa mawazo, uhuru wa kutembea kwa binadamu hupotea, kwa sababu Watu huishi kwa hofu ya kukutana na tembo. Watu huishi kwa tahadhari muda wote, na muda wote watu hufanya kazi ya kulinda mazao yao shambani badala ya kujihusisha na shughuli za kuzalisha mali. Na mwisho wa siku wanaishia kwenye umaskini. Sasa si hasara hii?
Hasara kubwa.
Eh?
Hasara kubwa.
Tupo pamoja kiongozi.
Eh?
Tupo pamoja.
I say, naona sasa kweli tembo ni mnyama ambaye anapaswa kulindwa sana sana ili asipotee. Kwa hiyo watalii huki wanakuja nchini ili kuangalia tembo wetu kutokana na utofauti wao pekee.
Viongozi wetu wa serikali hawalali, wanakesha usiku na mchana kutuelimisha kuhusu umuhimu wa kuwa na ushoroba, Mapito ya wanyama. Halafu ndio eti anatokea mtu au anatokea kundi cha watu, oh, waongo wanawadanganya. Nasema huyu mtu anakuwa na agenda zake za mfukoni.
Ndio kabisa.
Sio bure. Sio rahisi.
Wewe mwanamke, wewe. Nani ana ajenda? Eh? Kutwa kuchwa ushoroba ushoroba ushoroba. Eh? Haya, unasema mimi na ajenda. Ajenda gani hiyo mfukoni? Ajenda gani iliyo mfukoni? Eh? Unanifuata fuata sana wewe.
Nani anakufuata?
Wewe.
Nani anakufuata?
Shida sana mzee.
Pilipili iko shamba. Wewe inakuachia nini?
Nitakufumua wewe.
Wapi?
Jaribu uone kama hatujakuchangia. Jaribu uone.
Wewe.
Tembo! Tembo! Hey! Sasa kama wewe unaona hao tembo ni nini? Basi chukua hao tembo ukaweke nyumbani kwako.
Ndio.
Twende twende. Tete show bwana. Twende. Twende wanakupa kesi hao.
Jamani, hebu ngojeni kwanza. Mgaza yuko wapi? Mgaza yuko wapi?
Kweli sasa alikuwepo pale.
Hayupo. Ni kweli kabisa unachosema. Kuna muda Mgaza alikuwa busy sana na simu yake. Mimi nadhani yeye ndio atakuwa aliwapa taarifa
kabisa.
Haya. Bwana Hamasa. Mimi naona nihitimishe somo letu la leo kwa kusema kwamba tembo ni mnyama wa thamani sana kwetu.
Sana.
Na sisi katika kijiji chetu tumepata bahati ya kuwa karibu na hifadhi. Kwa hiyo tuwalinde wanyama wote walioko katika hifadhi kwa faida yetu na vizazi vyetu. Na hili linawezekana tu kwa kuwa na ushoroba.
Ushoroba ni uchumi, tuchangamkie fursa, tutunze kwa maendeleo yetu na vizazi vyetu. Ushoroba ni uchumi, tuchangamkie fursa, tutunze kwa maendeleo yetu.
Siende direct kabisa, tujue anazungumzia kuhusu tembo.
Ngoja kwanza.
Bwana wewe bwana, mimi nilikwambia.
Ngoja kwanza. Sasa unataka tuondoke twende wapi sasa? Sasa utakuwa umefanya nini? Nini cha maana umekifanya? Tusubiri mpaka mwisho tusikilize nini wanasema. Tulia kwanza.
Mimi nawajua hawa bwana, hawa.
Tulia bwana, tulia.
Ovyo. Anaongea nini sasa huko? Anaongea habari za ngono ya wanyama.
Tulia basi tumsikilize.
Unasemaje na wewe?
Bonja.
Naam, naam.
Kwa kuongezea jamani wananchi, kwa kuongezea, tembo ni mnyama wa thamani sana.
Ha? Huyu naye katokea wapi?
Yupo kwenye historia yetu ya nchi yetu na ni fahari ya Tanzania. Kwa hiyo tunatakiwa sisi wananchi tumtunze sana tembo.
Kweli kabisa Mama Mcharuko uliyoyasema.
Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi na swali kumuuliza wewe Bwana Ponja. Bwana Ponja, unaweza ukatueleza faida chache za tembo hapa nchini? Maana hawa tembo wamekuwa wanatuvamia mashamba yetu, wanaharibu mazao yetu, wanavamia maghala, wanabomoa maghala. Sasa inafikia wakati hata kuua wananchi.
Hapo sawa.
Na wewe umeitikia?
Samahani, nimepitiwa.
Sasa mimi nitaongea nini zaidi ya Kisufiani? Sawa. Mimi na hii ndio sky hapo.
Ngoja kwanza tumsikize mtaalamu.
Yaani huyu mama ninamchukia. Ninamchukia kabisa kutoka kwenye uvungu wa moyo wangu.
Unishindi mimi. Unishindi mimi. Mama. Mzee Macho, kumbe tembo ni mnyama muhimu sana katika maisha yetu. Inabidi tumlinde asipotee.
Ha? Hivi wewe una wazimu? Washakuloga hawa eh?
Mimi nasema tu, yani siko nao, lakini yani siwaungi mkono, ila nasema.
Ndio!
Umesemaje tena?
Hivyo hivyo ulivyosikia. Bwana we, inabidi tubadilike. Mtaalamu katuelezea. Tena mimi nimeelewa vizuri sana. Inabidi tubadilike.
Safi mama. Hapa sio pa kukaa, wewe umerogwa, sio bure. Badilika mwenyewe.
Wewe hutaki kubadilika kwa sababu ya nini? Rudi hapa njoo tubadilike. Mtaalamu sikashaelezea pale.
Kwenda zako bwana.
Mtaalamu katueleza, umeng'ang'ania tu, umeng'ang'ania. Mimi nimeelewa bwana, nimeshaelimika.
Asiyecheza mwambie huyu hahitaji ushoroba labda. DJ twende sasa DJ. Yeah, simama tucheze wote. Yeah. Wakina mama vigelegele. Miti majani imeshamiri. Wanyama na ndege wafurahia, wafurahia. Twende. Ushoroba ni uchumi wote. Tuchangamkie fursa. Mkono moja juu yetu na vizazi vyetu. Twende tena. Ushoroba ni uchumi wote imba.